الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, siku hii ya leo nitapenda kuwaelezea adabu ziara kama jaa fi lqurani lkarim. Ba'd billahi min shaitani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea nidhamu na adabu kwa sisi Waislamu waumini, pindipo utakapotaka kwenda kumtembelea ndugu yako au jirani yako au rafiki yako. Allah subhanahu wa ta'ala katuwekea nidhamu hasa kwamba pindi utakapoingia katika manyumba ambayo si ya kwenu, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasanisu, msiingie katika majumba ambayo si ya kwenu mpaka tasanisu, mpewe idhini ya wale watu wenye nyumba hile. Na mkishapewa idhini, basi ni lazima jambo la mwanzo kwa wale utakaowakuta katika ile nyumba uwasalimie, na mkishafanya hivyo ndiyo ni katika jambo ambalo litapelekea mapenzi na mahaba na kwa furaha kwa wale utakaokuta katika nyumba ile, kwani ukiingia pasi na ya kuomba ruksa, pasi na kutaka idhini ya wale watu wenye nyumba, utaweza kuwakuta watu wapo katika mazingira au unaweza kukuta wapo katika hali zisizokuwa sio sahihi. Lidhan, jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea nidhamu ili tutakapoingia katika majumba ambayo si ya kwetu ni lazima tupige hodi, na kisha tukishakubaliwa kupiga hodi, basi inatakiwa tuwasalimie wale watu wenye nyumba. Huko ndio kutengeneza mapenzi na mahaba baina yetu sisi na wengineo. Kwa ufupi kwa hapa inatosha. Wa ila huna, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dini ya Uislamu.